Jasusi anakukaribisha kwenye riwaya hii fupi maalum kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi. Riwaya hii ni ya kutunga na haina uhusiano na mtu yeyote wala tukio lolote. Kila kitu kuhusiana na riwaya hii kimetengenezwa kwa akili mnemba isipokuwa picha ya jasusi. Api kiuhalisia haongei ila akili mnemba imemfanya aonekane anaongea. Kaa kitako uburudike na riwaya hii. Jasusi alikuwa ameketi kwenye benchi la kanisa akitulia huku akifurahia ujumbe wa amani na upendo uliokuwa ukihubiriwa na padri. Sauti za kwaya zilijaza hewa na kila mtu alionekana kuwa na furaha ya Krismasi. Huku misa ikiendelea, simu ya jasusi ilianza kutetemeka mfukoni. Aliichukua kwa tahadhari na kuitazama chini ya benchi ili asiwavuruge waumini wenzake. Ilikuwa ni tahadhari kutoka kwa mfumo wake wa TSKT. Alifungua simu yake na macho yake yakakutana na picha ya moja kwa moja kutoka nyumbani kwake. Tahadhari, tahadhari. Simu yake ilionyesha. Na aliyekuwa akiongoza kundi la wavamizi si mwingine ila mtesi wake, mtu ambaye ametumia muda mrefu kumwinda jasusi akidhamiria kumtoa uhai. Jasusi alisita kwa sekunde chache, lakini kisha akainuka taratibu kutoka kwenye benchi na kuelekea nje ya kanisa. Padri alimwangalia kwa mshangao. Jasusi, unaenda wapi? Padri aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Nina dharura, padri. Nitarejea mara moja, jasusi alijibu huku akiharakisha kuelekea kwenye gari lake. Alipofika nje, alikimbia hadi kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi kuelekea nyumbani. Akili yake ilijaa mawazo ya namna ya kukabiliana na Mtisaiwake na kundi lake. Huyu mtesi wako hawezi kuharibu Krismasi yako, ilisema sauti kichwani mwake na ilisaidia kumpa ujasiri. Nitahakikisha anajuta kwa hatua hii. Baada ya dakika chache, jasusi aliwasili nyumbani kwake. Aliegesha gari kwa siri na kuingia kupitia mlango wa nyuma bila Mtisaiwake na kundi lake kufahamu. Ndani ya nyumba, Mtisaiwake na kundi lake walikuwa wakichunguza vyumba, wakitafuta nyaraka muhimu za jasusi. Huyu jasusi atakiona cha mtema kuni leo, mtesi wake alisema huku akitabasamu kwa dharau. Chukueni kila kitu tunachohitaji kisha tutatega bomu. Leo ndio mwisho wa uhai wake, alisema mtesi akiwa na furaha tele. Ghafla sauti ya jasusi ilisikika kutoka kwenye kona ya chumba ikiwafanya wote kushtuka. Sikukuu njema ya Krismasi, mtesi wangu, jasusi alisema kwa sauti thabiti. Mlifikiri nitaacha mharibie siku yangu bila kukabiliana na nyinyi? Jasusi, mtesi wake alishtuka. Wewe ulipaswa kuwa kanisani na nyinyi mnapaswa kuwa kaburini, jasusi alijibu huku akipiga hatua mbele. Tuone sasa nani atashinda. Pambano kali lilianza. Jasusi akiwa na ujuzi wake wa hali ya juu aliwadhibiti mmoja baada ya mwingine. Licha ya wingi wao, wavamizi walijikuta wakishindwa kuendana na kasi na ustadi wa jasusi. Baada ya dakika kadhaa, wote walikuwa wamezimwa na kufungwa mikono kwa kamba. Hamna pa kukimbilia, jasusi alisema huku akiwatazama kwa dharau. Polisi wanakuja sasa hivi. Ving'ora vya polisi vilianza kusikika kutoka nje. Baada ya muda mfupi, polisi waliwasili na kuwachukua Mtisaiwake na kundi lake. Afisa wa polisi alimkaribia jasusi na kusema, kazi nzuri sana jasusi. Bila wewe hawa wangekuwa wamefanikiwa. Asante afande. Nawashukuru kwa kufika mapema. Walitaka kuniharibia Krismasi yangu hawa wahuni, jasusi alijibu huku akitabasamu kwa unyenyekevu. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko salama, jasusi alipanda gari lake na kurudi kanisani. Alifika wakati kwaya ilikuwa ikianza tena wimbo wa mwisho wa Krismasi. Aliketi kwenye benchi lake la awali akijitahidi kurudisha pumzi huku akitabasamu. Krismasi ya kukumbukwa, alisema kimoyomoyo. Baada ya misa alikwenda kwa padri na kumfahamisha kilichotokea. Padri alifanya sala fupi ya kumshukuru Mungu kwa kumwokoa jasusi na kumtakia jasusi Krismasi njema.